Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
C'est parti pour la sortie officielle de la deuxième promotion Unitec 002 dénommée Uongozi Bora pour la formation idéologique de cadres politico-militaires. Au total, 534 cadres de base venus des différents groupements du territoire de Rutshuru viennent de boucler pendant 6 jours la formation idéologique. La cérémonie a été présidée ce jeudi 30 avril 2026 au centre de Kanombe, territoire de Rutshuru, nous sommes au Nord-Kivu, par le chef d'état-major de l'armée révolutionnaire congolaise et coordonnateur militaire de l'AFC M23, le général-major Sultani Makenga. Dans une ambiance marquant la fin de l'acquisition idéologique pour la bonne gouvernance, les lauréats ont rassuré la mise en exécution des connaissances acquises. Il s'agit entre autres du leadership, les principes et idéologies révolutionnaires, le rôle de la jeunesse et de la femme dans la révolution, la réconciliation et la cohabitation, comme l'a résumé le chef de département de la mobilisation, Désiré Rukomera.
Tumeongea mambo mengi, masomo mengi, tumeongelea leadership, kwani hao ni viongozi. Tumeongelea revolution na ideologie, hasa hasa principe revolutionnaire, namna gani leader revolutionnaire anapaswa mwenendo gani anapaswa kuonyesha. Tumeongelea mbinu za uhamasishaji ama mobilisation. Tumeongelea jukumu ya vijana kati yao, kwani vijana ndio wanabomoa, lakini na vijana ndio wanajenga. Jukumu ya vijana ndani ya mabadiliko na jukumu pia ya wanawake tumeongelea ndani ya mapinduzi. Tumeongelea jukumu ama role ya viongozi wa ngazi za kiutawala na viongozi wa ngazi za kimila.
Au nom des lauréats, Madame Safi Mwamba Aimé a remercié les formateurs pour les connaissances acquises. Désormais, sommes outillés dans l'exercice de nos fonctions, a-t-elle rassuré.
Mafundisho haya yalikuwa matamu na ya kutusisimua. Shukrani pia inajielekeza kwa liwali wa jimbo letu la Nord Kivu kwa kuwa amesikia maombi yetu kupitia mkuu wa tarafa ya Rutshuru ili tufuate mafundisho haya. Kwa ukumbusho, tulipata mazoezi juu ya mabadiliko na zengine mafundisho mbalimbali. Mafundisho haya yatatusaidia kuleta mabadiliko kamili katika maeneo zetu mbalimbali, ingawaje wengi kati yetu walikuwa gizani kuhusu maono na umuhimu wa chama chetu cha AFC M23. Tunaahidia uongozi wa AFC M23 kama sisi tuliomaliza mafunzo tunaenda fanya kazi ili tuwaoneshe matunda ya mafundisho tuliyopata. Kidumu chama chetu cha AFC M23.
Pour sa part, le gouverneur Bahati Musanga Erasto appelle ce cadre de base à se rapprocher davantage de l'armée révolutionnaire congolaise. Il a prêché comme à l'accoutumée, le vivre ensemble.
Kwenye munaenda mufundishe watu yote upendo, watu waache ubaguzi wa ukabila, watu bayue kama watu yote baliumbiwa na Mungu. Mujongelee bandugu zenu benye bako ku village kwenye munaenda, watu waache ubaguzi wa ukabila, muifundishe, muipreshe fasi yote, mufundishe watu yote upendo. Juu tukipendana tukikuwa na sécurité na tunapendana.
Le secrétaire permanent de l'AFC M23 et chef de l'exécutif, Benjamin Mbonimpa, a éclairé les lauréats cadre de base, le pourquoi de la lutte de l'AFC M23 avant d'enfoncer les clous sur les valeurs positives qui doivent caractériser l'autorité locale L'unité, la serviabilité, la paix, le développement, a-t-il dit.
Hapana kuvuka nguvu.
Nyinyi mumefunzwa hapa, ni kama vile hii mafunzo mumepata ni sawa vile mvua inanyeshaka, baadaye mimea inaota. Hakuna mtu mwenye atatoka hapa arudi gisi alikuja, haiko hivyo? Mubadilike kwanza, baadaye mutabadilisha wengine. Kwa chama yetu tuna mavaleur. Valeur ya kwanza inakuwaka kukuwa tayari kila siku, kitu wanaita disponibilité. Uko kiongozi wakati unatajika na mwami na administrator na liwali wa jimbo, ujibu mimi hapa niko tayari. Haiko hivyo? Kukuwa disponible à toute circonstance de temps et de lieu, ujibu uko tayari. Ndio kada wetu ambayo tunafunza ndani ya chama hii.
Le temps fort est l'adresse du chef d'état-major de l'ARC et coordonnateur militaire de l'AFC M23, le général-major Sultani Makenga.
Na swali, ndio muda ndio huu, ndio tumebahatika, kiongozi mkubwa yuko hapa.
Il a insisté sur les pourquoi de la révolution de l'AFC M23 avant de confirmer la libération totale de la République démocratique du Congo. Il appelle ces cadres de base à sensibiliser les jeunes à se désolidariser
Kama una swali.
Ambao tumesema tunaenda kuinstall commandant zone afanye operation hapa, kisha na nyinyi msaidiane na hiyo jeshi ili amani hiyo ikuje.
des groupes armés. Les portes de l'armée révolutionnaire congolaise sont ouvertes à ceux qui veulent intégrer volontairement l'ARC.
So nawashukuru nyinyi ambao mmekuja. Uongozi wa chama uliamua kuita local chief au local leaders ili mkuje hapa mfanye siku kidogo, ili tuwaelezee kwa nini tunapigana, kwa nini tumeshika silaha tupigane. Na hiyo yote mmeipata hapa, walimu wamewaelezea yote na mmejua kwa nini tunapigana, si ndio hivyo? Na tuliita nyinyi local chief kuja hapa ili mjifunze, muelewe kama nchi yetu inahitaji mabadiliko, na nyinyi kama viongozi mjue yapi hayakubaliwa na yapi yanakubaliwa, na hapo muweze kubadilika na muwe viongozi bora, si ndio hivyo? Ili namna mlikuwa mkiongoza raia iwe tofauti mkiwa mnatoka hapa, na nawaza namna mlikuwa mnaongoza inaenda kubadilika, si ndio hivyo? Tunapiganisha maantivaleurs za Kinshasa. Nchi yetu imeharibika muda mrefu na imeharibishwa na uongozi wa Kinshasa. Hawa politicians ambao wanaona tumbo zao peke yake, wanaweka ndani mambo ya ukabila, wanapora nchi yetu, wabomoa nchi yetu, mnauana, mnakimbia nchi yenu, mnakuwa déplacés internes mu nchi yenu juu ya hawa watu wa Kinshasa. Na tumeamua kusimama ili hiyo yote kuisimamisha. Mlipata vizuri? Hiyo yote lazima isimame na itasimama. Na safari hii ya kukomboa nchi yetu haitarudi nyuma. Kama uongozi wa chama tunataka tuwape garanti kama hii safari haitarudi nyuma, isipokuwa kusonga mbele peke yake. Na nyinyi kama viongozi wa chini mwende mgaranti raia wenu, mwambie wakuwe calm, walime, wafuge, wachuruze, wasikuwe na wasiwasi yote. Safari hii haitarudi nyuma. Na nyinyi tunawaleta hapa ili msapoti chama, muwe members, muwe cadres, na nyinyi mlete mchango wenu. Hii safari hii iende hadi, ndio hivyo? Mko tayari? Na ili hiyo ifikiwe ni lazima muwe na uvumilivu. Hali kama hii naomba uvumilivu, naomba kujitoa juu ya wananchi wenu, ndio hivyo? Muwe mfano. Tunapigana tulete mabadiliko, lakini mabadiliko hayo lazima aanzie kwetu sisi wenyewe. Ushaguhindura utarahinduka, byashoboka. Unaweza kubadilisha watu wakati wewe hujabadilika. So mwende mubadilike na muweze kubadilisha wengine, sio hivyo? Mwende mjongelee jeshi letu, mjongelee police, mjongelee local defense, mjongelee viongozi wa administration wote wenye wako huko, ili mkiwa na habari ambayo sio nzuri ifikie kwa wakati. Askari akifanya makosa lazima mpane habari. Kitu chote ni kupana habari, ndio hivyo? Kuanzia hapa nyinyi mmekuwa members, mmekuwa cadres wa chama ambapo hamtakubali mtu mmoja aweze kuharibisha, ndio hivyo?
Awe ni jeshi wetu, awe ni polisi wetu, awe ni local defense, awe ni kiongozi mwingine wa kwetu, msikubali. Walipata? Na ninyi hivi mmejifunza, mmeelewa kizuri na kibaya, mwende muimplante hiyo sehemu mnakuwa na mabadiliko haya aonekane n'abandi babyifuza aho bari hose, siko bimeze? Tukuwe na nchi ambayo iko na amani, ambayo iko na amani kwa watu wote, ambayo iko na justice kwa watu wote. Tukuwe na nchi ambayo inaendelea. Ndugu zenu ambao wamekimbia miaka na miaka nje ya nchi, Rwanda, Uganda, Kenya na sehemu zingine, warudi wakae kwa amani. Hiyo mambo ya kuwa mkimbizi kwa nchi yake yote isimame, si ndio hivyo? Mwende mfundishe hao vijana ambao kwa vikundi hivyo vya adui vya FDLR na wengine wengine huko, waambie warudi, wakuje waungane na sisi tujenge nchi yetu. Hizo FDLR ziende kwao, si ndio hivyo? Izo nterahamwe zisubire iwabo, Abakongomani batahe, fatanye n'abandi kubaka igihugu, siko bimeze? Hao ni ndugu zetu, ni watoto wenu, ni wenzi yenu, mwende muwaite warudi. Mwenye atataka kufa kuingia kwa jeshi ataingizwa kwa jeshi, afunzwe aingize kwa jeshi. Mwenye anataka arudi nyumbani arudi nyumbani, hiyo guverinoma ameizungumzia. Lakini waache nchi yetu iwe na amani, nchi yetu iendelee, ndio hivyo? Na mwende pia ufundishe vijana wajue ni jeshi, ili tukomboe nchi yetu. Inatoba tuwe na nguvu. Walipata vizuri? Huyo Tshisekedi na watu wake hakuna sauti nyingine ambayo anasikia isipokuwa nguvu. Kama unakaa hapa ni nguvu ambazo zimefanya, na ili kutoa uongozi mbaya ni nguvu ambazo zitafanya. Mwende mfundishe vijana wajueni jeshi, kisha tukomboe nchi yetu, tukomboe kwa amani kwa ujumla, si ndio hivyo? Mtafanya hiyo? Mtaifanya? Kama mnafanya hivyo, mtakuwa mmekuwa cadres wazuri, mtakuwa mmekuwa viongozi wazuri na mtaheshimika, yani mmekuwa mmeleta mchango wenu kwa kukomboa nchi yetu. Na kwa mwisho nasema kosi yenu imemalizika. Kuanzia sasa mko cadres wa chama. Alipata vizuri? Kuanzia sasa mko cadres wa chama, sio hivyo? Sawa, asante, Mungu awabariki.
Ces conseils et orientations du chef d'état-major de l'ARC ont ponctué la cérémonie de pass-out. Désormais, ces autorités de base deviennent de cadres de l'AFC M23.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, The Voice of Truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?